Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameifanya, lakini ndani yangu nasikia kuomba kwa ajili yako wewe ambaye bado unasumbuliwa na roho ya uzito. Roho ya uzito. Daudi alipotenda dhambi pia alimuomba Mungu toba, lakini akaomba ategemezwe na roho ya wepesi katika ule mstari wa 12 katika Zaburi ya 51, maandiko yanasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Na asubuhi ya leo nataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anasumbuliwa na roho ya uzito, ategemezwe kwa hali ama kwa roho ya wepesi. Ninajua mambo ya rohoni. Roho uiradhi, lakini mwili unakuwa ni dhaifu. Unakuta mtu anakuwa anapenda afanye kitu cha Mungu, lakini ndani yake anakutana na uzito sio wa kawaida. Kwa hiyo roho inakuwa iradhi, lakini mwili unakuwa ni dhaifu. Yamkini naongea na mtu ambaye ndani yake huko ndani anasikia uzito ambao haujawahi kuonekana. Yamkini naongea na mtu ambaye anatamani aombe lakini hawezi. Mimi naweza nikaelewa, mwingine anaweza sikuelewa, lakini mimi naweza nikakuelewa tena sana tu, kwa sababu najua mambo ya rohoni jinsi ambavyo yanaenda. Na nataka niombe kwa ajili yako ili Bwana aachilie roho ya wepesi ndani yako, ili uweze kuyafanya yale unayoyataka, yale ambayo unayapenda kuyafanya. Na Paulo akawa anasema, akasema lile jambo nitakalo kulifanya silifanyi, halafu lile nalolichukia ndio nalolifanya, ama lile nisilolipenda kulifanya ndio nalolifanya. Anasema ni nini hiyo? Ni ile dhambi iliyo ndani yangu. Kwa kuna kitu kinaweza kikawa kiko ndani yako kinachokusukuma lile jambo zuri ambalo ungetamani kulifanya usilifanye, na lile jambo baya ambalo wewe hulitaki ndio ukalifanya. Ni mambo ya rohoni hayo. Lakini kuna ile hali ya uzito ambayo mtu anakuwa ndani yake ana roho ya uzito, anajisikia uzito, hali ya uzito imemshikilia. Nataka niombe kwa ajili ya mtu anayepitia hali ya namna hiyo, kwamba Bwana amtegemeze kwa roho ya wepesi. Ndani ya mtu kuwe kuna roho ya wepesi. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema yako na rehema unazoziachilia siku ya leo. Mungu uliye hai, nasema asante kwa ajili ya ndugu anayenisikia wakati huu. Yamkini ameshikwa na roho ya uzito, na Mungu uliye hai, wewe ndio unayeweza kutegemeza mtu kwa roho ya wepesi. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako asubuhi ya leo yakamtegemeze ndugu huyu kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu. Mahali anapopitia katika hali ya uzito, anatamani ayatimize mapenzi yako Mungu uliye hai, lakini hali ya uzito imemshikilia. Nami naomba katika jina la Yesu, mtoto wako huyu ategemezwe kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninauliza roho ya wepesi kapate kudhihirika. Ninauliza hali ya wepesi ndani ya maisha haya. Uzito wao wowote wa maombi, uzito wao wowote wa kutafakari neno, uzito wao wowote wa kusoma neno, Roho Bwana, ninaomba kwa nguvu zako. Umesema tutapokea nguvu akisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Nami ninaomba nguvu kwa ndugu huyu. Roho yako e Bwana ikaachilie nguvu ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na roho ya uzito katika jina la Yesu. Ninabatilisha kila hali ya uzito ndani ya maisha haya. Ninang'oa kila uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Unayeachilia roho ya wepesi katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoleta uzito. Chochote kilichosababisha uzito, yale mapepo yaliyosababisha uzito, ninaenda kinyume sasa nayo. Nenda kinyume na hila za giza, nenda kinyume na nguvu za giza, nenda kinyume na roho za uharibifu. Ninabatilisha giza katika jina la Yesu Kristo. Ninalibatilisha giza ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Giza halitapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka wepesi sasa ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Natamka hali ya wepesi katika maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana na uwe na muda mwema.
Ni matumaini yangu kwamba kuna hali ya wepesi imeingia ndani yako. Kama wewe ndiwe ambaye Bwana alikuwa akisema na wewe, ulikuwa katika hali ya uzito na sasa umetegemezwa kwa roho ya wepesi, nataka umwaibishe shetani kwa kumshuhudia Mungu aliye hai aliyefanya. Mshuhudie Mungu, sema vile ambavyo Mungu amekuhudumia wakati huu. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.